Hii ni Bingwa Season 1 ya Star Times ambapo inakutanisha mastaa wengi sana, na hawa ni mastaa Instagram, lakini huyu ni star ambaye kila mtu anamfahamu by the way. Tunamfahamu The Cute, anafanya ngoma kali, ana hit song kibao, imekuwaje tena yupo? Mimi nahisi kama yeye ndo mshindi, milioni 10 za kwake, gari ya kwake. The Cute huyu hapa, mambo mzima, pendeza sana.
Poa. Mzima. Thank you.
Hapo The Cute, kwa nini unapenda kuwa na muonekano tofauti, hasa nywele za kijani? Mara chache sana kuziona mtaani. Tumezoea nyeusi na nini. Kwa nini The Cute anatoka kitofauti kiasi hichi?
Zee Cute ni brand, baby. Yeah, it is what it is.
Bana, nimeshangaa The Cute ni msanii, umaarufu wako ambao uko nao nikilinganisha na listi ambayo uko nao na kuona ni mshindi. Naona milioni 10 ya kwako. Kwanza imekuwaje rahisi kuingia kwenye shindano la Star Times Bingwa Season 1? Kwa nini? Nini kimekuinspire kuingia kwenye shindano?
Nikwambie kitu. Sometimes tunaangalia na faida ambayo ipo kule. Mimi ni msanii, nahitaji kutafuta connections kila kona. Mimi dili likitokea ambalo linahusishwa na hela popote, saa yoyote naruka nalo. Sometimes jamani, niseme ni nini? Ni mtandao mkubwa. Sometimes jamani, naanza kuwajua, kuna dada zangu ambao nawajua mule kitambo mpaka leo wapo na wanaishi. Nikasema kwa nini mimi? Kwa nini nikataa ishi kama hii? Kwa hiyo sometimes ni mtandao mkubwa ambao unaweza ukakuingizia hela, unaweza ukakufanya wewe ukaonekana na watu wengine zaidi. Mimi ni msanii, lakini cha kujivunia zaidi nakutana na watu ambao wanaweza kunisaidia kwenye mziki wangu. Yeah.
Sawa. Apart from tunashindania milioni 10, kuna kitu gani ambacho kimekuinspire wewe The Cute? Tunafahamu na masesheni yako studio, kuna wafanyabiashara kibao na kutumia kama ambassador, tumesafiri mikoa mingi. Imekuwaje The Cute amekuwa rahisi kushawishika miezi miwili? I hope utaingia studio, utakuwa na simu, mashabiki watakumisi. Hii miezi miwili umejipanga nayo vipi?
Miezi miwili ni michache kwa kuizungumzia, lakini ni mingi kwa mtu ambaye ameingia kwenye shindano. Shindano always ni shindano. Ushanielewa? Kwa mimi nimeshawishika kuingia kwa sababu natamani kujuana na kila mtu. Awe msanii, asiwe msanii, awe producer, awe tu mdada wa mjini, awe nani. Natamani kujuana na kila mtu. Je, asipokuwa mtu wa mitandaoni ni nani? Kwa mimi pia ni mtu wa mitandaoni, ni msanii, lakini nataka nijisome mimi pia ni nani. Kwa nimeingia nijuane na watu, tabia hivyo, nijue naishi vipi na kila aina ya mtu. Na shindano ni zuri jamani, watoto ni wazuri, wakaka jamani humo ndani. Uwi! Hey, ni balaa.
Sasa The Cute, tutatoka salama manake najua huenda upo kwenye mahusiano na itakuwaje kukaa mbali na bebi wako kwa miezi miwili, inakuwaje The Cute?
Yeah. Mwenzangu ananipigia simu mpaka hapa, simu zimechukuliwa na matron, sijui nimuite nani. Simu muda wote ndo unaenda. Umefika mlimani, umetoka wapi? Umefika wapi? Ni balaa. Kwa hiyo avumilie tu, mimi natafuta hela. Asiwe na mhaho.
Miezi miwili.
Avumilie, asiwe na mhaho, natafuta hela. Yeah.
Umejipangaje pia na kuto kuibiwa pia?
Mwenzangu akiniibia, mimi huku nashinda na kwa na gari na milioni 20 ninavyodamshi hizo. Kibenteni ishi hapa na kioo.
Bwana, sawa, nilikuona kwenye wakati Diamond anatengeneza ngoma na Mr Flavour, nikashangaa The Cute yuko studio. Nini kilikusababisha uwepo studio kwa Diamond na Mr Flavour pia?
Okay, mimi niliitwa na rafiki yangu ambaye yupo WCB, akanambia hapa wote tuna enjoy, si vitu gani gani, njoo basi tupige story. Nikajua ni story tu ile normal, no cameras, no nini, no nini, no nini. Nikatoka zangu home nikafika kule, lakini ndo bahati mbaya hivyo, unanilia msalimie basi Bigi yupo ndani. Nikaingia, kuingia ndo nikakutana na ile kamera, nitakimbia. So mbaya. Mimi sijaingia kwa mambo mengine, nimeingia nataka nimuone hata huyo Bigi mwenyewe kumuona kwa mwaka mara moja. Kwa nikamuona so mbaya. Nikaenjoy, ana body. Bigi ni balaa. Diamond, you know what I'm talking about.
The Cute yuko kwenye list ya wale wasichana ambao wanasema namtamani Diamond, ningepata nafasi nisingeiachia mimi kizembe.
Jamani, siwezi kusema hivyo lakini yuko poa. Yeah, ni rais wetu kibongo bongo.
Anashawishi.
Tuache tu.
Anashawishi.
He, kila kitu.
Zungumzia movement zake pia kwenye muziki. Tumeona makolabo sasa hivi anaposti kila siku Master Mdogi, Wiz Khalifa na nani.
Mimi niko chini, niko sio chini, niko level fulani hivi ambazo niko katikati. Yeah, nazidi kupambana, natamani kufika level za juu zaidi. Jamani, bro anapambana. Diamond anapambana kwa uwezo wake. Angalia nani yuko nyuma, anamshika tai, sio anamshika nini, anamshika shati. Yeye anafanya kile ambacho moyo wake unamtuma. Jamani, anapambana, uongo dhambi. Mimi maisha yangu yote MB Dogg namuona kwenye TV, kakutana naye. Ni mtu gani huyo? Namuona sijui nani yule msanii gani huyu Wizi. Wizi mimi ni katika macrush wangu Wizi Hanifa mimi ni crush, namuona kwenye TV, kakutana naye. Ni mtu gani huyo? Mwacheni tu.
Najifunza kitu kwa The Cute, afu najiuliza unawezaje pia kumanage The Cute. Kukuona na Alikiba ni jambo la kawaida, kuona na Harmonize ni jambo la kawaida, na Diamond ni jambo la kawaida. Unawezaje kumanage huu timu au kuathiri na unafanya muziki pia?
Au ni mabro, watabaki kwa mabro. Mimi siwezi kuishi kwa timu hata mara moja. Sina timu. Hapa nilipo ukiniambia niende huku naenda. Nimealikwa shughuli huku naenda. Kwa nini nijibane bane mie na bado sina timu? Kwanza timu za nini? Why team?
Okay.
Hamna timu, sina timu mimi kokote naenda, mwaliko wote naenda. Yeah.
Tuambie, umeambiwa mnakutana watu 18 wenye tuseme wenye tabia tofauti. Umejipangaje kwanza kwa hilo?
Okay, naitwa Zaina Mchombola lakini kwa jina la umaarufu naitwa Zee Cute. Ni msanii wa Bongo Flava kizazi kipya. Tabia za watu 18, unajua ni mara ya kwanza kwa mimi kwa kipindi hichi kujoin pamoja na wao. Kwa kikubwa mimi nitakuwa humble, nitakuwa mpole na nitajua naishi nao vipi kwa sababu ni watu wengi na ndio kwanza tunakutana kwa mara ya kwanza hapo. Yeah.
Tarajia nini kutoka kwako?
Mimi ni maisha yangu ni mziki. Kwa hiyo nitaishi kimziki mziki kwa sababu napenda mziki na napenda kujuana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mziki tu. Yeah.
Asante.
Habari za jioni tena. Tunaenda kukabidhi zawadi kutoka StarTimes ambayo ni decoder ya dish full set. Kama nilivyosema awali, zawadi zinaanzia hapa. Kwa hiyo kushiriki bingwa ni dili na kutazama bingwa ni dili. Kwa hiyo zawadi hii ni kwa sababu familia zao, ndugu, jamaa na marafiki waendelee kuwafuatilia. Kwa hiyo ni dish ambayo ni full set na bado wanaweza kuangalia TV3. Kwa hiyo naomba mwakabidhi. Kwa hiyo wataachia familia zao, watawakabidhi hapa hapa. Kuna ambao familia zao zingine, ndugu jamaa, marafiki wamewasindikiza, wako hapa. Kwa hiyo before hajaingia kwenye vyumba, kwa hiyo watawakabidhi ili kuendelea kuwafuatilia. Geuza tuone ionekane vizuri. Yes. Unaweza ukashika wawili pamoja, kama unaweza ukashika wawili pamoja kusonga, tupate picha pamoja.
Sasa picha pamoja na hicho kidude kiko mbele. Picha pamoja mbele, hicho kidude kitoke.
Picha pamoja.